Niliyoko mbele yenu naitwa Dominata Damian Rwechungura, makamu mwenyekiti taifa Tanzania Bara TLP. Nimefuatana na mwenyekiti wa vijana taifa, lakini nimefuatana na katibu wa wanawake taifa, watajitaja majina yao baadaye. Kwa nini niko leo mbele yenu tarehe ya leo? Niko mbele yenu kwa Watanzania nikija kwa swala muhimu sana wakati tukiingia uchaguzi wa serikali za mitaa. La kusikitisha, chama cha Tanzania Labour Party tunaingia serikali za mitaa kwa masikitiko makubwa kwamba hatuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, hatuna mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party. Toka marehemu Augustine Lyatonga haage dunia 2022 hatukuwahi kufanya uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti. Sio kwamba hatukuwahi kufanya. Tarehe 6 mwezi wa 3 2023 tuliitisha uchaguzi mkuu wa kujaza nafasi ya mwenyekiti, na aliyeitisha uchaguzi huo alikuwa ni Mkadam makamu Zanzibar kwa kushirikiana na katibu mkuu Richard Lyimo. Wajumbe wa mkutano mkuu walipofika Dar es Salaam kutoka Tanzania bara na visiwani, tarehe 7 tunaenda kufanya mkutano mkuu. Ule mkutano ukaahirishwa na Richard Lyimo. Tulikuwa na wagombea watano. Wagombea watano ambao alikuwa ni Richard Lyimo, Engineer Ivan Maganza, Kinanzalo Mwanga, Habu Changawa, Stanley Ndamugoba. Kisa cha kuahirisha ule mkutano ni kwamba Richard Lyimo alitaka achaguliwe peke yake, kinyume na demokrasia ya Tanzania kwamba mtu anahitaji yeye achaguliwe peke yake kwa maslahi yake binafsi. Wanachama na viongozi wote, wajumbe wa mkutano mkuu wa halmashauri kuu na kamati kuu, wote walisikitika na kulaani kitendo cha Richard Lyimo kuahirisha mkutano. Kwanza alianza kusema ofisi ya msajili imeahirisha. Tulipomdai barua akasema hapana, ni wadhamini wa chama wameahirisha. Tukasema kwa mamlaka ya katiba yetu wadhamini wa chama hawana mamlaka ya kuahirisha mkutano mkuu. Wananchi wakasema hapana, tusifanye vurugu, turudi majumbani, lakini mkutano mkuu ufanyike haraka iwezekanavyo. Tukaendelea kulalamika wagombea na viongozi, tukaendelea kulalamika. Mahali pa kulalamika pale ofisi yoyote mnapokuwa mmesigana ofisini, mahali pa kulalamika ni kwa msajili wa vyama vya siasa. Ndiye baba yetu, ndiye mtafsiri wa sheria, ndiye anayetakiwa kutusikiliza, ndicho chombo pekee cha kwenda kulalamikia. Tukaanza kupeleka barua, tukalalamika, ikabidi Mheshimiwa Sisti aingilie kati kwamba mlikofikia sasa imevuka lengo la sheria ya vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa inatamka ndani ya mwaka mmoja kama kiongozi wa kitaifa amefariki, muwe mmejaza nafasi ya mwenyekiti. Mpaka tukavuka lengo la sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Sisti akatupangia tarehe yeye mwenyewe ofisini kwetu ambayo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 6 kwamba sasa fanyeni maandalizi pande zote mbili, ambao waliokuwa ni wagombea wanalalamika ofisi ya katibu mkuu, kaeni mkae muweze kupanga tarehe 29 mwezi wa 6, msivuke hapo. Mheshimiwa msajili Sisti, msaidizi wa msajili, baada ya kutoa tarehe tukaanza maandalizi. Maandalizi tunaandaa ofisi ya mkutano mkuu, ofisi ya katibu mkuu na wagombea watu wote. Tumefika hiyo tarehe yenyewe, tunamwambia Lyimo sasa twende kwenye mkutano, akasema a, tumeahirisha. Mnaahirisha tena nini? Tukaanza kwenda kwa msajili, tunaandikiana barua. Mheshimiwa msajili, Lyimo ana viashiria vya kuahirisha mkutano. Mkutano anaoahirisha wajumbe wote wameshatoka mikoani. Mkutano anaoahirisha jeshi la polisi limeishapewa taarifa, na jeshi la polisi tuliwapa siku 3 kabla. Na jeshi la polisi kwenye sheria ya vyama vya siasa inatambua jeshi la polisi kuhusu vyama vya siasa kwamba jeshi la polisi lina uwezo wa kuahirisha mkutano wa chama chochote endapo ikijiridhisha kwamba mkutano huu utakuwa una mapungufu au wa kufuata sheria au kuna viashiria vya kuvunja amani. Jeshi la polisi tulilipa taarifa siku 3 kabla kwamba Mkutano wetu unapingwa na ofisi ya katibu mkuu, na yeye amepanga kuahirisha mkutano huu. Kwa hiyo kuna viashiria vya uvunjifu wa amani kutoka ofisi ya katibu mkuu. Tukamwandikia mkuu wa Kinondoni, akajibu kwamba nitafuatilia. Akafuatilia, akajiridhisha, akaona kwamba uvunjifu wa amani hautakuwepo. Akatuma kikosi chake, zilikuja defender tatu kulinda mkutano wa kumchagua mwenyekiti. Tarehe 29 mwezi wa 6, wajumbe kutoka mikoa yote bara na visiwani wakafika Dar es Salaam, tukaenda ukumbini tukachagua mwenyekiti taifa. Wagombea ambao walikuwepo alikuwa Engineer Ivan Maganza, Kinanzalo Mwaka, Abu Changao, Stanley Ndamgoba. Ambaye hakufika alikuwa ni Richard Limo. Kwa hiyo wagombea wakashirikiana na wajumbe wakanijinadi wote, akapatikana mwenyekiti mmoja ambayo ni Engineer Ivan Maganza. Kesho yake tukaenda ofisini. Tarehe ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili hatukwenda, Jumatatu tukaenda ofisini. Kwenda ofisini tukakuta wameweka mabaunsa, wakasema hamuingii ofisini. Hatuingii ofisini wakati tuna na mwenyekiti, wakasema haiwezekani. Jamani, karibu ngumi zipigwe. Wakasema tutamwaga damu, hatutaki kuwaona. Mabaunsa wana nguvu. Sisi tukarudi nyuma, tukasema hapana, tusivunje amani. Kesho yake tukarudi ofisini, wakasema hapana, hakuna kuingia ofisini. Ikabidi tuende kwa msajili. Msajili, tumemaliza uchaguzi, tumejaza fomu ya P7, mwenyekiti wetu tumempata, huyu hapa. Akasema hakuna shida, nitawasikiliza. Akatusikiliza. Imekwenda kila anachotuambia tuandike cha kisheria tunampelekea. Kila tunachomwambia tuandike cha kisheria tunampelekea. Kila tunachomwambia tunampelekea. Lakini tukamwambia mpaka tuhuma za katibu mkuu ambacho amesababisha aweze kuondolewa kwenye nafasi yake ya katibu mkuu pamoja na mkutano mkuu, kwamba ilikuwa ni kuendesha chama binafsi kama chama chake. Yeye anajiita secretariat, anaandika barua kwa msajili, anaandika barua serikalini. Yeye anajiita mkutano mkuu, yeye anajiita kamati kuu, yeye anajiita halmashauri kuu na mkutano mkuu. Akishamaliza anagonga muhuri wa chama, anasema maamuzi ya chama ndio haya. Ni kosa kubwa la jinai. Baada ya kuahirisha mkutano mkuu mara mbili, wale wajumbe wa mkutano mkuu wakamwambia Lyimo ameondolewa kwa nafasi yake. Lakini kibaya zaidi, mbali na kuondolewa, akawa ametumia matumizi madaraka kwa kutengua viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu wa kina mama. Katiba ya TLP, wamama wanachaguana wenyewe vitengo, na vijana wanachaguana wenyewe, na wazee wanachaguana wenyewe. Yeye akamtengua mwanamke aliyechaguliwa na mkutano mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kina mama, akamteua mwanamke mwingine ambaye atakubaliana na matakwa yake. Tukamwambia umevunja sheria ya katiba ya chama cha Tanzania Labour Party. Akasema mimi nishaamua. Lakini tukaona hii nguvu anaipata wapi? Akasema mimi hamwezi kunifanya chochote kwa sababu mimi ninalindwa na ofisi ya msajili. Tukampelekea msajili kwamba huyu hata kama mnamlinda lakini anawaharibieni sifa kwa sababu anapotamka waziwazi kwamba nyinyi ndio mnampa jeuri, na hiyo jeuri mnampa, kwa nini msikilize mtu mmoja? Kama sisi tumeishaleta maamuzi yetu chama, makamu mwenyekiti mimi ndio kiongozi wa katibu mkuu, nikatoa taarifa kwamba huyu anishirikishi kwa jambo lolote. Yeye ndiye anayelinda nyaraka za chama, yeye ndiye anayelinda nyaraka zote pamoja na nyaraka za jengo la chama cha TLP. Mjue lile jengo ni jengo letu la chama, sio jengo la mtu binafsi. Tulinunua kwa mtu binafsi, ni jengo la chama, na mheshimiwa marehemu Mrema ameliacha mikononi mwa chama. Tukajiuliza, huyu jeuri hii anaipata wapi? Wanawake wale walikuwa na vibanda vyao ambavyo vinawaingizia kipato. Baada ya Mrema kuzima tu dakika hiyo hiyo vibanda vyote akawanyang'anya wanawake. Pesa zote akaanza kuzitumia yeye mwenyewe. Tukamwambia hapana, warudishie wanawake. Wao walikuwa na malengo ya kuwatafuta wanawake wenzao, kuhamasisha wanawake, kutembelea wanawake mahali popote walipo, kuwasiliana na wanawake Tanzania nzima, bara na visiwani. Lakini unapowanyang'anya mradi wao ni uvunjifu wa amani, hujawashirikisha wanawake. Hiyo ni tuhuma ya pili. Tuhuma ya kwanza ukumbuke ni kuahirisha mkutano wa kamati kuu, mkutano mkuu. Tuhuma ya pili kuwanyang'anya vibanda. Tuhuma ya pili ni kuchukua mamlaka Kuendesha chama peke yake wakati chama ni vikao. Tuhuma ya tatu kwa Richard Lyimo ikawa ni msajili alituma pesa za ukaguzi wa chama, vyama vyote vinakaguliwa. Alianza kutuma milioni 2, hakushirikisha makamu mwenyekiti na hatukujua hizo pesa zilienda wapi. Na hizo pesa zikishaingia kwenye chama ni lazima halmashauri kuu ndiyo yenye matumizi, mapato na matumizi, kuweza kupanga matumizi na mapato. Akaingiziwa milioni 3 kwenye akaunti, zikawa jumla milioni 5. Hiyo pesa akumwambia makamu mwenyekiti ambayo ni mimi, akazitumia yeye mwenyewe, ikawa ni tuhuma ya tano. Lakini la kushangaza, tunapopeleka taarifa kwa msajili, msajili hamuiti na wala hamuulizi. Tukaanza kujiuliza, yawezekana kuna kitu nyuma ya pazia ambacho hatukijui. Richard Lyimo anasema hamwezi kunifanya chochote, mimi nalindwa na serikali. Tukamwambia haiwezekani, ni serikali ipi ya kulinda watuhumiwa? Kwa sababu kama ni serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watuhumiwa wote anawafukuza hata kwenye serikali yake. Sasa wewe kwa nini useme unalindwa na serikali? Tukasema haiwezekani, ni lazima tutafute huyu sababu ya kulindwa na serikali wakati ni mtuhumiwa anaipata wapi? Wakati tunatafiti tukagundua kwamba kuna jengo la chama. Yawezekana jengo la chama cha Tanzania Labour Party, huyu mtu mawili, ama ameishaliwekea rehani ama kuna mchakato wa mazungumzo kuliuza hilo jengo. Na je, anaposema ninalindwa na serikali na anaposema ninalindwa na msajili, je, ndio wenye mazungumzo na hilo jengo? Tumekuja mbele yenu wa Tanzania myafahamu haya ambayo tunaingia chaguzi za serikali za mitaa. Hatuna mwenyekiti toka 2002 baada ya Mheshimiwa Mrema.
Kwa majina naitwa Engineer Ivan Maganza, ni mwenyekiti niliyechaguliwa na mkutano mkuu tarehe 29 mwezi wa 6 2024 kama mwenyekiti wa TLP Taifa, mkutano ambao mliuhisi ulitangazwa na nyewe mlikuwepo, mliripoti. Sasa jambo letu limekuwa muda mrefu sana, nadhani tuna miezi kama 4 hatufanyi kazi, na wanahabari mmekuwa mkinipigia simu mara nyingi kwamba kwa nini hatukuoni ukiendelea na harakati. Nilitoa ahadi zangu miezi 3 baada ya kuchaguliwa, lakini hamjaziona zote zimetekelezwa. Kuna kitu kilitufanyia sisi kilitokea. Naomba nijikite kwenye kuelezea kilichotokea na kuambia nini kinafuata. Kwanza naomba niseme kwa kusikitika sana, tumepoteza muda mkubwa sana miezi 4 kwa kudhani jambo letu linashughulikiwa na ofisi ya msajili, lakini kwa bahati mbaya hili jambo halijakuwa likishughulikiwa. Nitawaambia hivyo tu kwa taarifa moja fupi. Wakati tumefanya ule uchaguzi, tulianza kuona viashiria vingi sana vya kuvuruga ule uchaguzi. Lyimo alisema uchaguzi hataki ufanyike, katibu mkuu alikuwa anajua hachaguliki. Makamu mwenyekiti ameongea kwenye vikao vya halmashauri kuu, alikuwa anataka jina lake lipitishwe leo wa kwanza awe peke yake, lakini na vikao vingine vyote alitaka jina lake liwe peke yake. Baada ya kuona hilo zoezi limeshindikana, mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 6 aliahirisha kile kikao. Baadaye tukawa tumerudi tukaendelea kufuatilia, lakini baada ya hapo tuliandika barua kama wagombea wote hapa, tumetaja orodha yote, sina haja kuirudia. Tulivyoenda kwa msajili tukamwambia, msajili akaandika barua kwa Lyimo, kwa katibu mkuu, ambao barua aliandika mwezi wa 6 mwaka jana, kumwambia kwamba uchaguzi inabidi ufanyike haraka sana, kwa nini amevuruga uchaguzi? Bodi ya wadhamini haina mamlaka ya kustopisha uchaguzi. Kumbukeni hiyo ni ofisi ya msajili. Mtu ametia gharama, wajumbe walikuwa wamefika mkoani, wamefika Dar es Salaam, wajumbe kutoka mikoa mbalimbali na wa Zanzibar, wameingia hasara kwa mtu mmoja tu kusema kwamba mimi nailisha uchaguzi, na barua ya msajili ya mwezi wa 6 ikisema kwamba alikosea. Yule mtu hajaonywa, hajafanywa na jambo lolote, japo alivunja kanuni. Tukasema haina shida, tutaendelea kufuatilia uchaguzi. Tulivyokuja ofisi ya msajili tumeiandikia Sisti Nyahoza, naibu msajili, akaanza kutuuliza sisi tena wagombea, na uhakika gani kwamba wanachama wenu wanataka uchaguzi? Naomba nipate signature za wanachama wenu wanaotaka uchaguzi. Alipelekewa majina, kuna kamati ziliundwa zikapeleka majina. Baada ya hapo akasema basi haina shida, nitalifanyia kazi. Lakini tumekaa hadi mwaka huu umeingia, hakuna kitu kilichofanyika. Mwezi wa 3 ndio yeye mwenyewe sisi, baada ya kuona anasumbuliwa sana, naibu msajili, sio naibu msajili, msajili msaidizi, akasema mimi nitawakutanisha ofisini kwenu tuje tuongee. Kuna barua hapa ipo. Tulikuwa tukutane tarehe 19 mwezi Aprili mwaka huu Kwa ajili ya kuona jambo la uchaguzi tunaendaje. Baada ya hapo alituandikia barua ya kusema ameahirisha hicho kikao. Yeye sisi. Akasema tutafanya tena mwezi wa 5 hicho kikao tarehe 9. Mwezi wa 5 tarehe 9 tulikutana. Tukaweka maazimio kwamba wanachama wote watajigharamia kwa ajili ya mkutano wa tarehe 29 mwezi wa 6. Na tukawa tumekubaliana kwamba kila mtu atajigharamia. Tulikubaliana. Akasema ila ninachoomba watu wakalipia ukumbi, hatuwezi tukafanya uchaguzi hauna ukumbi. Tulilipia. Risiti hapa ambayo ililipiwa benki, risiti ya benki ya NMB ya chama hii hapa akaunti, lakini pia risiti ya chama hii hapa ilitolewa na ndugu Justino, naibu katibu mkuu, tarehe 14 mwezi wa 6, ikiwa imelipia hela ya ukumbi. Kwenye maelezo ya kwamba ya msajili msaidizi na maelezo ya msajili msaidizi anasema kwamba Lyimo alisema uchaguzi umeahirishwa kwa sababu hatukulipia hela ya ukumbi. Hela ya ukumbi tulilipiwa. Na kwa bahati mbaya sana hii hela tulichanga sisi wagombea, tuliiweka. Hii hela hadi leo haijatolewa. Tulikuwa tumekubaliana tukafanya ukumbi Lego Hoteli. Tulivyoenda, Lyimo alienda kuongea na yule mtu mwenye ukumbi. Baada ya kuwa sisi tumekubaliwa siku 3 kabla ya uchaguzi, yule mtu akatuambia ukumbi umekodishwa. Tukabidi tukatafuta ukumbi mwingine akiwa anatuongoza makamu mwenyekiti. Kwa hiyo naomba niseme sasa, baada ya hapo ofisi ya msajili tulivyofanya huo uchaguzi, tumefanya tarehe 29, nikaa nimeshinda kihalali kabisa kwa kura nyingi. Tarehe 1 msaidizi wa msajili sisi kwenye gazeti moja la siwezi kulitaja liko hapa hivi, akaandika kwamba uchaguzi wa TLP umefanyika, sisi ofisi ya msajili hatuna taarifa wala hatujui jambo lao lolote kuhusiana na uchaguzi. Ni taarifa ya uongo kabisa. Tulikuwa tuna dispatch hii hapa ya chama. Hii hapa inaonyesha kabisa tarehe 26 ofisi ya msajili, barua hii hapa ilipokelewa na walisaini ya kualikwa, na wao walikiri kwamba wamealikwa na wamekubali, yani kwamba wamepokea barua yetu. Barua yao ipo hapa hivi, mtapiga picha. Lakini leo sisi anaenda kuambia vyombo vya habari sisi hatuna taarifa wala hatujui jambo lolote. Ndugu waandishi wa habari, ofisi ya jeshi la polisi ilikuja kwenye mkutano wetu kwa sababu tuliwalika. Walikuja tena, bahati nzuri walikuja defenders kwa tatu. Walilinda mkutano mwanzo mpaka mwisho. Na kumbukeni, kabla hatujafanya mkutano, Lyimo ambaye ni katibu mkuu aliandika barua akisema ni ya chama, akapeleka jeshi la polisi kwamba huo mkutano haupo. Lakini jeshi la polisi wakasema tutachunguza tujiridhishe. Baadaye walijiridhisha ule mkutano uko vizuri na hakuna viashiria vyote vya fujo. Tulifanya mkutano wetu. Nimeenda ofisi ya msajili baada ya kuwa nimeshashinda mwenyekiti, naenda kwenye tena polisi walitusindikiza hadi ofisini kwetu. Lyimo akatuambia hakuna mtu kuingia na tamwaga damu. Tulienda na viongozi, huyu hapa mama akiwepo, makamu mwenyekiti na viongozi wengine. Huyu ni katibu wa mama taifa. Tukaingia pale vile tukasema tutaandika form, tukaenda kwa Jaji Mtungi tukamwelekeza kuhusu hilo gazeti ambalo limeandika kwamba ofisi yake haina taarifa. Jaji Mtungi mwenyewe alishtuka. Kwa bahati mbaya tena hilo gazeti liliandika picha ya Jaji Mtungi mwenyewe, lilimwandika huyu hapa. Likasema ofisi ya usajili haitambui uchaguzi wetu kwa sababu haijaalikwa. Jaji Mtungi akashtuka akasema mbona mimi sina taarifa? Leteni vielelezo vyenu kwamba mmefanya uchaguzi, mimi nitalisimamia jambo lenu na muwe na amani. Wanachama walisema hatutoondoka hadi tuhakikishe mwenyekiti wetu anaingia ofisini. Wanachama walikaa zaidi ya wiki 2. Wakaniambia mwenyekiti lazima twende ofisini. Nikasema hapana. Msajili ametuhakikishia maadamu anamekiri kwamba taarifa zetu alikuwa nazo za uchaguzi atafuatilia. Niko hapa kwa masikitiko makubwa sana. Baada ya hapo nilianza kupata usumbufu ofisi ya msajili. Kila ukienda unaambia fulani hayupo. Ukienda andikeni barua. Tumeandika barua zaidi ya 9 au 10. Mwisho wa siku makamu mwenyekiti alimwandikia barua msajili akamwambia naomba sasa viongozi wangu wote wa makao makuu, mwenyekiti aliyechaguliwa mpya ambao ni mimi Ivan Magaza na huyo Richard Lyimo ambao anakataa uchaguzi, tukutane tuongee. Jaji Mtungi alisema kwa kupiga simu kwamba huo sio utaratibu. Baada ya hapo mimi nilianza kwenda kwenye vikao vingi vya mwenyekiti, mnaniona. Nilienda kwenye uzinduzi wa SGR nilienda. Tulienda Kigoma daftari la piga kura nilienda kama mwenyekiti, na Jaji Mtungi akasema mimi nakutambua wewe kama mwenyekiti. Mara ya mwisho Lyimo akasema wewe tunakuendekeza, nitaongea wasikuruhusu wewe unaenda kwenye vikao. Na ni kweli kama alikuwa anaongea utani, lakini baada ya hapo reaction ilianza kutokea. Ndipo tukaanza usumbufu na ofisi ya msajili, nenda rudi nenda rudi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Chama chetu kimeingiliwa kati. Moja ya sababu kubwa ni kwa sababu ya lile jengo. Makamu mwenyekiti ameongea kidogo, amesawazisha, lakini naomba niongee, jengo la chama lina shida. Ofisi ya msajili ambayo ndio ina ukaguzi wa mambo ya chama wamekuja zaidi ya miaka 3, wanakuta jengo linasoma jina la mtu binafsi, na sisi ndo anakuja kwenye hiyo timu, lakini hajawahi kuchukua hatua ya aina yoyote kumwambia katibu mkuu kwa nini jengo linasoma jina la mtu binafsi. Sisi kama chama tumeshamuuliza Lyimo zaidi ya mara 3, hiyo hati ya jengo iko wapi? Lakini kwa nini haibadilishwi? Hatoi sababu ya msingi na ofisi ya msajili haimwandikii. Lakini tukaona kuna shida ipo.
Mara ya mwisho mimi nimeshinda huo uchaguzi, nilikuja kukutana na madhira makubwa sana. Baada ya kushinda uchaguzi, vitu vyangu vingi viliibiwa, simu yangu hadi leo ipo kituo cha polisi Magomeni, wanaambia nikachukue na bado sijaenda kuichukua. Walifanya mazingira wakaichukua. Lakini pia zilitoka vitisho vya aina mbalimbali sana kwamba tutawamwaga damu, tutafanya nini. Kwa hiyo hatukwenda ofisini. Niko hapa kusema kitu kimoja. Madam nilichaguliwa kwa mujibu wa hii katiba, madam walionichagua ni wajumbe wa mkutano mkuu, tena kwa kula nyingi, robo tatu. Huyu hapa baba yangu alikuwa ni mgombea naye pia, Stand up Goba. Ni mzee tuko naye toka uchaguzi, tunaharakisha naye hadi sasa hivi. Ni mgombea ambaye ameona uchaguzi unaenda kihaki. Hadi leo amekuja, alikuwa anahangaika na mambo yake, kwa kwenda nako kujua yeye kwamba akatafute haki. Sasa kwa nini ofisi ya msajili haisikilizi watu, alafu inamsikiliza mtu mmoja Lyimo? Kwa mujibu wa katiba yetu, makamu mwenyekiti huyu hapa ni kiongozi anayetakiwa kumpa maelekezo katibu mkuu Lyimo. Lakini Lyimo anafanya kazi anavyotaka yeye. Huyu makamu mwenyekiti ameshapeleka barua zaidi ya 5 kulalamika kwa ofisi ya msajili kwamba mimi sisikilizwi. Anayeongea katibu mkuu sio mambo yanayotoka kwenye chama, ni ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Naomba mnisikilize, lakini wamsikilize hadi leo tunavyoongea, huyu mama hajaingia ofisini. Ana zaidi ya miezi 3 ofisini. Sasa tunaongea kitu kimoja. Labda nisiwe Ivan Maganza ambaye nilikuwa mwenyekiti wa vijana TLP Taifa. Labda nisiwe Engineer Ivan Maganza ambaye Mrema hadi anafariki alinikabidhi ofisi yake ya chama nikaa nafanya kazi kama mratibu wa mambo ya uchaguzi. Labda nisiwe mwenyekiti niliyechaguliwa na hii kwa mujibu wa katiba. Kuanzia kesho tutaenda ofisini na nitafanya kazi kama mwenyekiti. Anayetakiwa kwenda mahakamani kwa mujibu wa sheria na katiba yetu hii hapa imeeleza vizuri kabisa. Mahakama kama nakosea utaniambia. Lyimo alikuwa ni mgombea katika wagombea watano, Richard Lyimo alikuwa ni mgombea. Tena jina lake lilikuwa la kwanza. Mara ya mwisho kutokea ukumbini, lakini kwenye karatasi za wapiga kura jina lake lilikuwepo na lilikuwa ndio jina la kwanza. Na mnajua utaratibu wa kujitoa kwenye uchaguzi, ni lazima uandike kwa mujibu wa chama, unaandika na unaruhusiwa, lakini hakuandika barua. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilichaguliwa, nitafanya kazi zangu kama kawaida. Kama yeye hajaridhika na namna yoyote ile, anaujibu kwa mujibu wa katiba yetu, alitakiwa kukata uchaguzi, kata rufaa kwenye tume ya uchaguzi ambayo ilisimamiwa na makamo. Hajakata, hajaenda mahakamani, hajaenda sehemu yoyote. Mimi ananizuiaje kufanya kazi? Leo hii msajili anasema kama haujaridhika na jambo lolote nenda mahakamani. Leo mimi nimeshinda uchaguzi, wanachama waliokuja ni wanachama wangu mimi. Na kitu kibaya zaidi, ofisa msajili ambacho nataka mkijue. Kuna barua walituandikia kabla hii hawajasema mkutano sio halali. Walishaandika barua kama tatu. Hii imekuja ya mwisho hii. Tena hii hatujaipata katika mfumo rasmi. Tunaisikia tu mtaani huko tumeiokota. Barua ya mara mwisho waliandika ilikuwa ni hii hapa, ambayo tuliwajibu. Makamu mwenyekiti aliwajibu. Alishindwa kuhesabu wajumbe ambao wanajua kwa mujibu wa katiba yetu kwamba wajumbe wanahesabu walioingia ukumbini na walioridhia. Ofisi ya msajili sisi anashindwa kuhesabu wajumbe na tumemwandikia barua hadi leo hajajibu. Anasema makamu mwenyekiti hana uwezo wa kusimamia uchaguzi mkuu. Mwenyekiti amefariki, nani anaweza kusimamia uchaguzi mkuu? Ambako kwa mujibu wa katiba yetu hata kama makamu mwenyekiti asingekuja, mkutano ungechagua mjumbe mmoja angesimamia uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba tuseme kitu kimoja. Kwa sababu mimi kwa mujibu wa katiba hii ni mlinzi wa chama na katiba hii hapa hivi. Tunamuomba Mheshimiwa Rais hata kupitia kwa waziri wa sekta hii hapa Lukuvi, atatukuta ofisini kwa sababu ameshaanza kutembelea vyama. Atatukuta ofisini, tutamwelekeza mwanzo mwisho na document zote tunazo. Ambaye anatakiwa kwenda mahakamani ni Richard Lyimo. Yeye amesema anaenda kumwaga damu. Sisi tuko tayari kwenda akatumwage damu ofisini. Kama nakusema kama utaniambia. Tuko tayari twende akamwage hiyo damu. Madam tulichagua kwa mujibu wa katiba. Hatutoenda kulalamika sehemu yoyote. Sisi tulishakabidhiwa chama na wanachama. Jambo la mingine la msingi, hivi hadi ninavyoongea na leo, mimi kama mwenyekiti nimepokea simu kutoka mikoa yote. Wajumbe wote waliokuja kwenye mkutano mkuu wameandikiwa barua kwamba wamefukuzwa chama. Huyu ni katibu wa mama taifa. Anaambiwa naye amefukuzwa chama na nafasi yake ilichotoka, ameambiwa juzi nadhani mwezi huu, lakini toka mwezi uliopita ana